The breaking news this morning is that Lugari MP Cyrus Jirongo has passed away and in an accident in around Nakuru Nairobi Highway. And I want us to take a moment of reflection and see the political history of the late Cyrus Jirongo and analyze, because I believe he was the worst nightmare for William Ruto. He was a man who didn't fear to blast William Ruto even in his face. Being a boss to the president, current president, in the year 1982. Let us see what he had to say about the current regime up to his death.
Mimi nilikataa mambo ya Ruto kuja kutangatanga Western.
Kwani Western hii si Kenya? Inatakikana mtu akuwe na visa ndiye akuja hapa?
Kwa hawa watu wote hakuna mtu anajua Ruto. Mimi najua Ruto, nilimwandika kazi miaka 6.
Wale wanasumbuka na mimi kuja hapa wanasumbuka bure, kwa sababu mimi nitakuja na nitarudi tena na nitarudi tena, na rais akikuja sasa watafanya nini? Watakimbia.
Haswa nyinyi jamii ya Waluhya, jambo la kwanza uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Bamukatanga lakini wawarangira ingomba lyo muliranga. Na ndio sisi tunasema watu wa Jubilee mtakuja tuketi tuzungumuze, watu wa CORD mkuje tuketi tuzungumuze, lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu. Nikisema hivyo haimaanishi mimi ni watermelon. Hapana, zambi ni zambi. Mundu nako libuoni ni muoni, si ndio? Mimi nataka tufanye kazi pamoja na serikali kama itatupa heshima yetu, lakini kama kazi yetu itakuwa ni kuchunga geti na kufagia choo, hii hatuna haja, kwa sababu wakati huu wale ambao wanatambia wako kwa serikali hatuoni kile wanatuonyesha. Naambiwa walianza na 250 wakarudi kwa 100, sasa ni 50 per week. Hiyo si kuwa kwa serikali. Kuwa serikali ni tofauti. Kuwa kwa serikali ni maendeleo. Na hawa watu hawana shida, hasa na wewe rais. Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu. My neighbor William, taratibu taratibu, ukuje tukae, hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu, tutapatia watu wetu. Na hata sisi mnajua vile vile ni wanaume, tunatafuta. Tukiona iko nafasi na iko mpenyo na tunaweza chukua, tutaenda tuchukue.
Ya mwisho, unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia, I told you. Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata Ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni. So, tujipange mzuri. Maneno itaendelea namna hiyo. Tumekubaliana.
And at one time, I wondered to myself, the capacity of those elected, the competences of those elected. Do Kenyans really know what they're electing?
No.
We end up with absolute idiots in positions that you wonder, how did this person get into this position?
Yes.
There are times you would discuss with the people in leadership and you say, you know, this must not be done like this, like that. And if his mind opens up a bit and he understands what you are saying, it's a good thing. He'll tell you, don't talk about it. Keep quiet. So that he comes up as somebody who has come up with some imagination and thought and is talked about it. The problem we have as a country, anybody can rule us. That's the biggest problem we have as a country.
Over 24 years with the wrongs that have been done in roughly just 1,000 days. Not 1,000, I think, yeah, about 1,000 days.
Yeah, give or take two and a two and a half years,
Give and take, yeah, 2.5 years. So when you look at where we are going, Kenyans have to come out very clearly. First of all, we must understand, obviously, it doesn't matter what the current president does, unless he wants to burn this country. He has to go home in 2027. And Kenyans need now start thinking very carefully, because we tend to be manipulated by words. People talk. We don't even read body languages. We don't even look at somebody and see, is this person sincere? We have not learned to feel our leaders.
Okay.
So we listen to what they are saying, but we don't feel them. Because really, if I feel you properly, I can easily tell whether you mean well or whether you are using your mouth to try and manipulate. And even just looking at your eyes, I will tell, are you straight or are you covering something? The people around you are your worst enemies. What they tell you is to please you. They will never tell you the truth.
What is he not doing right? Because he's very passionate about this affordable housing. He speaks about it literally 90% of the podiums that he takes.
Passionate about his pocket is not about housing.
Yeah.
You people today, you have not understood William Ruto. And it makes me sad. You look at William Ruto and believe in what he's telling you. Honestly.
Yeah.
If you people still believe in a single word William Ruto tells you, then this country will never recover. William will not talk about anything that is good for you. He's talking about what is good for himself by creating a narrative to make you believe he honestly and passionately believes in it. There's no passion in this. The passion is his pocket.
Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992, 1993 na wanasiasa wawili na muhindi mmoja. Ile kitu ilikuwa inaitwa Goldenberg. Na wale ambao hamuniamini, muende mfanye research. Ile nyumba ndugu yangu amekuwa akiishi Riverside ilikuwa ya Kamlesh Pattni au haikuwa ya Kamlesh Pattni? Kwa hivyo wewe utaenda umekaa na mfisadi mwenzako, unaanza kusomea Wakenya mambo kuhusu ufisadi. Hiyo ni aibu.